Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanaye kipenzi ambaye ni Nasibu Junior. Moja ya posti ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video ambazo inamuonyesha yeye akiwa na mwanaye akiwa anazungumza, wanacheza, wanafurahi, akiwa na anko mtu, akiwa na Taraji, akiwa anaendelea kuenjoy michezo ya hapa na pale. Lakini ni video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Video hiyo bana, baada ya kupostiwa, wadau mbalimbali wamekuja wakaizungumzia, akiwemo Juma Lokole ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuuliza kwamba bosi, unasema nini? Ni kama vile Juma Lokole alikuwa haelewi kile Diamond anaongea na mwanaye kipenzi ambaye ni Nasibu Junior. Lakini na sisi tukasema hebu acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo ameposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
1, 2, 3, let's go. Ooh. 1, 2, 3, slide. Yes, boy, yes, boy, yes, boy, yes, boy, yes, boy, yes, boy. Yes, boy, yes, boy, yes, boy, yes, boy, yes, boy.
Let's go.
Let's go.
Let's go outside.
Okay, let's go. What is this? What? What is this? Can you use this one? You wanna go in there? You wanna crawl now? Okay. That's my boy. That's my boy.
Wow. So good. So beautiful sliding.
Yes, for sliding.
I can slide you.
You can slide? Slide, let me see. 1, 2, 3. Slide! Good boy. There be. Taraji. Taraji Thompson.
Huyu hapa yeye alikuja akatazama video hiyo na akaandika komenti yake safi kabisa, ambapo alisema ya kwamba pacha kabisa huyu, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema jembe letu hilo. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba mapacha kweli mama, wale sio mchezo. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hivi Zari anamwambia Tiffah ameki video aseme I miss you papa. Lakini huyu akasema kwamba huyu mtoto nahisi hadi huko chini imefanana kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Dylan umemkataa kabisa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba na yule Watanasha ulitaka uzae naye watoto wanne ama hehe. Lakini huyu akaja akasema kwamba mmefanana kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba watoto wakishua na raha zao jamani. Lakini huyu akasema kwamba Tanasha photocopy mashine ya isee. Lakini huyu akasema kwamba tuseme tu ukweli kabisa, Diamond hapo ulijizaa mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba mimi nasema pilau ya Mondi na Tanasha ilishaisha, lazima utulie. Lakini huyu akamtag Diamond akasema kwamba mlisema hakuna kufunga midomo. Lakini huyu hapa akasema these children I love you so much. Lakini huyu akasema kwamba akamtag Diamond akasema nawapenda, wanapenda kujisahau, lakini bora tu umemposti, lakini mmefanana kishenzi, like father like son. Lakini huyu akasema kwamba Nasibu Twins. Lakini huyu hapa akasema jamani, nakupenda sana Diamond. Lakini huyu akasema kwamba Ningelikuwa sijazaliwa nilitamani nizaliwe na wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakupenda, mnafanana baba na mtoto wakiwa wanacheza. Lakini huyu akasema kwamba de, nakupenda Diamond wangu, mmefanana sana jamani, hapo ndio hatujapigwa. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba from Kenya tunakusalimia Dangote wetu Simba mdogo. Lakini huyu akasema ni bora tu mmefanana. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi ni Manara, naomba sapoti yenu peji hii, mtoto wangu Galibu da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ndo mkali kuliko wote. Lakini huyu akasema Tanasha amekopi na kupesti, inabidi Diamond Tanasha kuzalie mwingine tena. Diamond naye huwa anatoa kitu safi sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Azizi iwasone. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema ya kwamba I love you so much always, Simba na mtoto wake. Lakini huyu akasema Simba mkubwa na Simba mdogo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Watanasha Wahamisa naye mngemfanyia hata angalau hivyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kamwe anafanana na Simba miaka hiyo yote. Lakini huyu hapa akasema kwamba Daila ni kweli umemkataa kabisa. Lakini huyu akaja akamjibu ya kwamba Diamond mwenyewe alikataliwa, Ommy Dimpoz alikataliwa, kila mmoja alikataliwa. Mungu ana makusudi yake. Lakini huyu akasema kopi yetu hii jamani, tuseme tu ukweli kabisa, Diamond hapa ulijizaa kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba video jamani nzuri, baba na mtoto wanacheza. Lakini huyu alikuja akasema kwamba mlisema hakuna ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema mtoto alikuja na nani, mbona hamtujuzi? Lakini huyu hapa akasema kwamba Allah awaepushe na husda inshallah. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Diamond akisema kaka Diamond, ukweli usiofichika, Tanasha amekuzalia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba like father like son, hapa ulijizaa mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi ni one piece. Lakini huyu hapa alikuja akasema hapo ulijipinda mgongo kweli kweli. Huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba nakupenda wewe na mwanao. Lakini huyu akaandika komenti yake huyu mwingine akasema de, hakika mmefanana sana Chibude Chibude. Unajua kila mmoja amekuwa akizungumzia issue hii ya Diamond kufanana na mwanae. Lakini nawe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.